Karibu kwenye The Checkpoint ya 101 na Karim TZ. Siku ya leo tungelipenda kuongelea masuala ya afya upande wa matunda na mboga mboga. Matunda ni sehemu za mimea zilizo na mbegu ndani yake. Kwa lugha ya kibiolojia hii ni inaitwa ovari ya ua iliyoiva. Ovulo au chembe kike ndani ya ovari hizi zinakuwa mpaka kuwa mbegu. Kwa hivyo hata kokwa, matumba ya maharage, nyanya, matango ni matunda kwa kibiolojia. Kwa lugha ya kila siku, tunda lina nyama tamu au chungu. Nyanya na matango huitwa mboga kwa kawaida. Matunda mengi yana maji ndani yake pamoja na sukari asilia. Asilimia kubwa ya tunda ni nyuzi za vitembwe. Ina kiasi kikubwa cha vitamini na madini kama chuma. Kwa kawaida matunda hayana protini na mafuta mengi isipokuwa matunda pekee kama vile maparachichi. Mboga ni sehemu ya mimea yanayopikwa na kuliwa kama chakula cha kibinadamu. Kwa kawaida tunda, jozi, mbegu au nafaka hazihesabiwi kati ya mboga. Kwa mfano wa mboga ni sukuma wiki, spinach, cabbage, mchicha, Chinese, mgagani, mnavu, matembere, kisamvu na kadhalika. Chakula chenye mboga mboga husaidia sana kunufaisha mwili, sana sana kwenye vitamini na madini muhimu kama vile madini ya chuma. Na chakula cha kupikwa nayo ni sehemu ya mboga. Kwa kawaida huliwa baada ya kupikwa, ingawa kuna aina zinazoliwa mbichi pia, kwa mfano karoti. Majani mengine huliwa yakiwa mabichi kama ni laini sana au ladha yenye kupendeza. Hayo mara kwa mara huita saladi. Na hii ndo The Checkpoint. For the next time, ungana na sisi. Pow, thank you. Bye bye.